Okay, najua sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na ujumbe mzito ambao Diamondplatnumz ameweza kuweka ukimuhusu rafiki yake best friend homeboy Baba Levo. Hii ni baada ya kinachoendelea ugomvi kati ya Mbosso Khan pamoja na Baba Levo. Kitendo hicho kimeonekana kutomfurahisha kabisa msanii Diamondplatnumz na kufanya kuandika ujumbe kwa mara ya pili. Tunakumbuka hapo awali Diamond aliweza kuweka ujumbe mahususi kwa Baba Levo na tukaona Baba Levo akajirudi na kuomba msamaha. For this time around Diamondplatnumz pia ameweza kuweka ujumbe tena kuhusiana na hii issue ya Baba Levo pamoja na Mbosso Khan. Tunafahamu kwamba Diamond ameweka ujumbe na kuomba kwamba yeye Baba Levo sasa hivi asikae karibu tena na Diamond. Kwa hicho ambacho amekiandika, Diamond alianza kwa kumtagi Baba Levo kwa kusema wewe ni kijana mwenzangu, akimaanisha ni Baba Levo, yeye ni rafiki na ndugu yake wa karibu. Anasema na kuheshimu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, unafanya nihisi kuna ajenda nisizojua ambazo unatengeneza. Kisha Diamond akaenda kwa kumtagi Mbosso akasema kwamba huna haki ya kutopendezwa na kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, nadhani tulishaongea. Hii sasa inamaanisha kwamba kisha Diamond akaenda kumsihi kama Mbosso apotezee haya ambayo anazidi kufanyiwa na Baba Levo. Sasa bwana, yeye Baba Levo ameweza naye kutuma ujumbe bwana pale Insta story kwa kuweza kumwomba msamaha besti yake Mwambino, ukipenda mwite Lukuga, yani Diamondplatnumz, kwa kile ambacho Diamond ameweza kukiandika. Sasa kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba yeye mwenyewe Baba Levo ameona ya kwamba sasa hivi Diamond kama anamkataa fulani, tofauti na kipindi cha hapo awali. Kila atakapokuwa Diamondplatnumz basi yeye atakuwa nyuma, na maanisha Baba Levo. Hivyo ameweza na yeye kuomba msamaha kuelekea kwa Diamondplatnumz kwa hichi ambacho Diamond ameweza kukiandika hapo. Huu ni msamaha wa mara ya pili, tukumbuke yeye Baba Levo baada ya Diamond kuposti, huu ni msamaha wa pili ambao anaomba. Hii ni baada tu ya kuona amekosea. Sawa, hapo kwenye upande wa komenti, yaani kwenye upande wa jumbe, unaweza kuweka komenti yako kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea kati ya Baba Levo na Mbosso, lakini pia Diamondplatnumz. Kuna kitu kipi ambacho wewe unakihisi kinachoendelea kati ya hawa watu watatu? Weka komenti yako. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kwa habari zaidi za kiburudani na za kimichezo. Mimi ni Dimswat, mpaka pale baadaye. Bye bye.